Siku ya 16. Mfano wa mpanzi.
Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akipanda, nyingine zikaanguka karibu na njia zikakanyagwa, na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka kwenye mwamba. Zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, na zile mbegu zikakua, zikazaa moja kwa 100.
Bwana, kwa nini unaongea kwa mifano kila kukiwa na kusanyiko?
Ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione, wakisikia wasielewe. Maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini hilo neno na kuokoka. Walio penye mwamba ndio wale wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, bali hawana mizizi. Huamini kwa kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Zilizoanguka penye miiba ni waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zilizoanguka kwenye udongo mzuri ni ambao kwa unyofu wa wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Je, moyo wangu upo katika udongo wa aina gani leo? Ni mambo gani yananifanya nisifanane na aina ya udongo ambao Yesu anataka nifanane nao? Ni mambo gani yanayotakiwa kufanya niendelee kuzaa matunda?